Isa, roho inakuuma, nabadilisha 17 huku naweka mfuko huu, naweka mfuko huu. Haya mavazi Isa, roho inakuuma kweli. Angalau una chochote lakini kuvaa hujui. Niangalie. Mimi si mshamba, niangalie mshamba nilivyovaa. Dude ili hapo. Oya, huku navaa kidubai tu kiomani omani tu mshamba. Natoka saizi saa 7 hii. Nimeitwa meeting. Wameniita meeting, yani wasomi hawalali bila mimi. Bwana mwamsheni Dotto hotelini. Mzee nimepiga kialbabu nini? Isa, wewe utanizidi uchawi tu, lakini kwenye kuvaa, kwenye akili uniwezi. Kwenye maisha unayo wewe na nyumba zako za mikopo hizo. Roho inakuuma kweli Isa. Basi ngoja niifiche. Maana hii ndio inakutoeni roho. Ngoja niifiche. Isa, roho inakuuma. Yaani mimi kila nusu saa lazima nibadilishe mavazi. Si niko Dubai bwana, mambo ya Dubai, ya habibi ya habibi. Bismillah akbar akbar, alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. 17 huko roho inakuuma hii. Hii original G milioni 4,500,000. Hizi simu zenu za kawaida naweka huko. Sasa hivi na mimi babu nikiamka ninayo mkononi. Basi mtaniona mshamba, mshamba, mshamba wewe. Kama kawaida yangu, unaona? Hii inaitwa nini? Hii nini? Kwenye hesabu hii inaitwa nini? Nini hizi katikati wanaita?
Almas Diamond.
Diamond. Diamond hizi hapa. Jina la mdogo wangu Diamond. Natoka sasa saa 7 usiku. 5 minutes o'clock. Ngoja niangalie hapa kwenye hii nini 6 7 7 C hii hapa. Saa 7 kamili 7 C nini? Wewe nakuuma Isa. Sasa hizi nguo unaweza kuzipata wapi hizi? Kuvaa hujui. Wewe Mungu kakushirikisha uchawi. Kwa uchawi utatuzidi. Lakini kwenye mavazi atuombeaga mabaya nyie kila kukicha. Oya, alipangalo Mungu shetani hawezi kulipungua. Isa, wewe inakuuma kweli, eti unaambia watu umenipa siku 10. Unaweza kunipandisha ndege mshamba. Mdogo wako mwenyewe anashinda Tegeta, anapiga debe kwenye mabasi Tegeta nyuki. Wewe inakuuma na bonyeza lift. Wasomi wameniita meeting, hawalali bila mimi. Njoo bwana, influencer. Diamond hizi unaona? Hela Isa, nimeweka hela huko mshamba. Wewe ukivaa utajiri wako wote unayayuka majini. Yaani utanizidi uchawi tu. Nabonyeza hapa. Tish. Oya, 5 o'clock minutes, saa 7:30 hii nimeitwa meeting. Naenda Burj Khalifa saizi. Kunywa kunywa kahawa nini? Sasa tunafanyaje? Yaani watu waongei neno maamuzi bila mimi kuwepo. Tunafanyaje bwana Dotto bwana? Babu, kwa hiyo tupe ushauri babu. Maisha bwana, maisha anaga mwenyewe. Maisha kama vile vile tunavyosemaga, yanaenda mbele na kurudi nyuma. Isa, nguo zinakutoa roho hizi. Wewe si tajiri, una majumba unajiita tajiri. Sasa hizi nguo zinakuuma Isa. Kwa meeting naenda zangu Burj Khalifa sasa hivi. Njoo uone gari inayonisubiri nje. Maisha yako yote huwezi kununua wala kuiona hivi live. Gari inayonisubiri nje. Roho inakuuma sana Isa, maisha haya. Ah, maisha si ya kawaida Isa bwana. Wewe umeamini uchawi, endelea kuamini uchawi. Gari inakuja sasa hivi hapa. Msomi kanifungulia mlango, namwambia Isa ana roho mbaya. Yuko Dar es Salaam jamaa mmoja ana kipara kama wewe, ana roho mbaya huyo. Hizi ngozi za kutoa roho sana, nitakuachia basi mimi nikirudi. Uzichukue wewe. Mimi niendelee na maisha yangu. Maana unaambia huu mguu una vumbi, mguu si umepauka.
Wewe mwindi vipi kaja kusogea nyuma yako?
Karibu mzee. Oka. Njoo usome hapa. Isa soma bana. Isa, hoteli langu ndo hili ninaolala, huwezi kulala maisha. Soma bana. Soma bana. Qur'ani unajua sasa Isa. Umejenga msikiti hujui chochote. Soma bana. Qur'ani unajua. Qur'ani unajua, alhamdulillah, alhamdulillah. Mshamba Isa, mchawi, mnafiki huyo. Kipara kama kibaraza cha kamari.
Twende twende.
Isa, nilikwambia angalia gari inaonifuata. Nimebadilisha JMC, lile JMC stack tena benchi. Oya, Gari ina mto na kila kitu. Isa umekubali hii sigara zangu babu, siwezi kuacha mshamba ni. Nimetaki tena GMC Benz. Huyu Fast Cargo ana hela bwana. Babu nimepiga Kisudani, Kipakistani. Mpepe wangu pembeni.
Ulisema unaenda wapi vile?
Naenda Burj Khalifa. Nimeitwa kwenye kikao na kampuni. Wasomi wafanye kikao bila mimi. Bongo galili mtufudenke unamuogopa kama sembe zichini Masaki mwisho. Mwangalia ananiendesha Mpakistani.
Hapo.